Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Watukufu ndugu zangu Waislamu na ambao hawajabahatika kuwa Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi cha umma huu si mwingine ni mtukufu wa daraja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabii ambaye Mwenyezi Mungu amemleta kwa uongofu na dini ya haki kwa makusudio mazima kuweza kushinda. Leo tunaendelea tena na mada katika vipindi vyetu vya kutoa dawa, yani kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa watu ili uweze kuwafikia kwa njia hii ya kupitia mitandao ya YouTube, WhatsApp pamoja na mitandao mbalimbali ikiwepo Instagram na mitandao mingine, Twitter pia mada zetu zinaweza kupatikana huko. Ndugu zangu, kwanza nataka kusema jambo moja kwamba tunatumia mitandao, ni kwamba Uislamu haujazuia hilo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Qur'an sura Radi aya ya 41 kwamba Mwenyezi Mungu anamwambia awalam, bismillahir rahmanir rahim, awalam yarau anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha wallahu yahkumu la mu'aqqiba al-hukmi wa huwa sari'ul hisab. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, awalam yarau anna na'ti al-ardha, je, hawaoni watu hasa wenye kupinga ya kuwa tunaifikia ardhi yao, nanqusuha min atrafiha, tunaipunguza kidogo kidogo katika mipaka yake. Wallahu yahkum la muaqiba al-hukmi wa huwa sari'ul hisab, kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye kuhukumu kwa uadilifu, lakini hakuna mwenye uwezo wa kupinga hukumu yake, naye Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhesabu. Kwa nini Mwenyezi Mungu ameyasema maneno haya? Leo tuna mitandao, mtu mpira unachezwa, nitatolea mfano wa kawaida, sina maana ni mshabiki wa mpira, kwamba mpira unachezwa Uingereza leo Mtanzania anautazama katika TV live. Kwa hiyo si mpango wa mzungu kwamba Mwenyezi Mungu tayari alishamwambia Mtume kwamba nitaifanya dunia kuwa kijiji, utandawazi, globalization. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema awalam yarau anna na'til ardha, je, hawaoni tunavyoifikia ardhi yao tukiipunguza, na kusuha min atrafia, tunaipunguza katika mipaka kidogo kidogo. Bi maana leo dunia imekuwa kijiji. Kwa kupitia mitandao pia si ujanja wa mzungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameyazungumza haya, na sisi kama Waislamu tunatumia fursa hii kuwafundisha watu kupitia mitandao hiyo hiyo ili watu waweze kumjua Mwenyezi Mungu. Lakini leo nataka kuangalia aya moja, kisha nitatazama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini baadaye nitamalizia kwa mwanachuoni. Ukitazama Qur'ani katika sura 68 aya ya 4, Mwenyezi Mungu kuna sifa anampa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anamwambia, ukisoma Qur'ani aya hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa innaka la'ala khuluqin adhim, kwamba hakika ya Muhammad unaongoza katika tabia njema. Lakini ukitazama aya wa innaka la'ala khuluqin adhim, kwamba wewe Muhammad uko juu ya tabia njema. Mfano ukisoma, angalia lugha pana ni lugha ya Kiarabu, lakini kuna lugha ambayo inafuatia. Mfano Kiingereza hapa anasema and verily you Muhammad are on exalted standard of character. Kwa hiyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa yupo katika best character, yani standard, yani yuko katika level ya juu ya tabia zilizokuwa nzuri. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia njema. Leo tunajua kwamba ili uwe na tabia njema lazima umuige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo watu wapo, mtu inawezekana unaswali lakini unawachukia ambao hawaswali. Inawezekana unaswali unawachukia wasiokuwa Waislamu. Inawezekana unaswali ukimwona mtu ambaye haswali unamwona hana mpango yoyote kwa sababu wewe unaswali. Lakini jukumu la dai, jukumu la mtu wa dawa, yeye si kumchukia yule mtu ambaye labda afanye ibada, ni kumfanya kuwa rafiki ili kuweza kumshawishi kwa tabia zako zilizokuwa nzuri, akaweza naye kuweza kutamani naye kuweza kuendelea naye kufanya ibada kama unavyofanya wewe, si kumchukia. Kwa hiyo kila dai anatakiwa ajue kwamba kila kiumbe kilichopo kina haki ya kuishi, kina haki ya kupata amani, kina haki ya kufikishiwa ujumbe. Huu ndio ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama hiyo itoshi, ukisoma hadithi ya Anas radhiallahu anhu anasema qala nabii anasema an Anas radhiallahu anhu qala kana nabiyyu sallallahu alayhi wasallama ahsana an-nasa khulqan. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba Anas anatuambia, na huyu ndiye aliyeishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa, ama Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mbora katika watu kwa tabia. Ahsana nasa khulqan, kwamba alikuwa ni mbora. Kwa hiyo ndo tunaambiwa kwamba the prophet was the best of all the people in character. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa akiongoza kwa tabia njema kwa watu.
Lakini pia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam naye anasema, qala Nabii sallallahu alaihi wasallam, inna akhyarakum ahasinukum akhlaqan, kwamba hakika mbora wenu ni yule ambaye ana tabia nzuri kwa watu, ambao wanasema the Apostle sallallahu alaihi wasallam said the best among you are the best in character having good manner. Kwa hiyo mbora katika nyinyi ni yule ambaye ana tabia nzuri kwa watu. Kwa hiyo tabia njema ni tabia ambazo ndiyo mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii kila Muislamu anatakiwa ajifunze hapa. Na ukitaka kulijua hilo, zama za maswahaba radhiallahu anhum, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa upeo mkubwa tofauti na sisi, kwamba ilifikia hatua kuna swahaba ambaye walikuwa wengine ni wafanyabiashara, walikuwa ni matajiri, lakini walikuwa wakitumia pesa zao katika kutangaza dini. Leo matajiri ukimwambia kutoa anakasirika. Leo mfano sisi tunahitaji kufanya mihadhara, gharama ni kubwa. Mfano tu Manzese pale, uwanja kwa siku unalipiwa 40,000, bado umeme hapo, bado hujalipia mlinzi 10,000, umeme 10,000, unakuta ni takriban kwa siku unatumia shilingi 60,000. Sasa ukitazama kwamba muhadhiri kama mhadhiri, tunaishi maisha ya kawaida tofauti tunavyoonekana majukwani, lakini tunaishi katika mazingira ya kawaida. Lakini ili ufanye muhadhara lazima kuna gharama ambazo unatakiwa kuzitumia. Sasa kama watu hawatumii fursa hizo kwa kutumia pesa zao kwa ajili ya kuchangia dini, ndio maana dini inasuasua. Lakini kazi ya kutangaza dini ni kazi ya kila Muislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, katika surati Yusuf aya 108, anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, bismillahir rahmanir rahim, qul hadhihi sabil ad'u ila Allah ala basira ana wa man tab'an wa subhanallah wa ma ana minal mushrikin. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maneno haya ambayo anamwambia Mtume na ndio akatuambia sisi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa maneno haya, qul, sema ya Muhammad, hadhihi sabil, hii ndiyo njia yangu, ad'u ila Allah ala basira, nalingania, naita kwa Mwenyezi Mungu kwa ujuzi wa kweli. Ana wa man tab'an, mimi nafanya kazi hii na wale kunifuata nao wanafanya kazi hii. Kwa hiyo kila Muislamu ajue kazi ya dawa ni jukumu lake. Si wote tunaweza tukashika maiki kama hivi, isipokuwa mkituwezesha tutasema. Kwa hiyo na nyinyi mtakuwa mmefanya kazi ya dawa kwa kuichangia kazi ya dawa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anatufahamisha, Mtume anasema wa subhanallah, kwamba ametakasika Mwenyezi Mungu, wa ma ana minal mushrikin, kwamba mimi si katika washirikina. Huu ndio usahihi wa kufikisha kazi ya dawa kwa njia iliyokuwa bora, si kwa kuwatukana watu, kwa sababu Mwenyezi Mungu, namalizia kwa aya ya mwisho, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an sura ya 16 125, ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Mwenyezi Mungu anasema waite watu katika njia ya Mola wako kwa hikima na mawaidha yaliyokuwa mema, si kwa kuwatukania imani zao, kuwatukania miungu yao, kwa maana kwa jinsi hii huwezi kumvuta mtu kuingia katika imani yako. Kwa hiyo kazi ya dawa tunaifanya, tunaomba mtusaidie kufanya kazi ya dawa, tunahitaji vifaa vingi kwa ajili ya kufikisha ujumbe. Sina mengi na kushauri tu kwamba utafanya subscribe, maana utabonyeza alama nyekundu kama ndio kwanza unaangalia channel hii, utabonyeza alama nyekundu ya subscribe, kisha utashare katika magrupu mbalimbali na kulike kuonyesha kwamba na wewe ujumbe huu umekufikia na wewe umeufikisha kwa watu wengine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.